Wakulima wa mahindi wameendelea kuelezea ghadhabu yao kuhusiana na kuchelewa kununuliwa kwa mahindi licha ya serikali kuahidi kuwa zoezi hilo lingeanza hapo jana.
Baadhi sasa wanasema shughuli hii huenda ikachukua muda mrefu kinyume na ilivyotarajiwa. Kutoka West Pokot tunaungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai aweze kutupa yakini ya kitendawili hicho.
Asante Mashirima na Rashid pale studioni. Kweli kabisa, wakulima katika eneo hili wanasema kwamba wamechukua muda mrefu kuingiza mahindi yao katika ghala la halmashauri ya nafaka na mazao katika eneo hili, kwani ni wiki mbili sasa wamekuwa wakipiga foleni. Ukiangalia nyuma yangu kuna lori moja ambayo imepiga foleni hapa kwa zaidi ya wiki mbili, na iliweza kwa sababu watu wanasema kwa sababu ya jua imeweza kuteketea moto na imeungua, na bado mwenye lori hiyo anasema kwamba hajalipwa pesa zake na wakulima ambao walikuwa wanafaa kupeleka mazao yao kwa halmashauri ya nafaka na mazao ndiposa waweze kumlipa. Moja kwa moja nitazungumza na mmoja wenye wamefika hapa ili kuhakikisha kwamba wanapeleka mahindi yao. Hebu tuambie, wewe umekaa hapa muda gani na ulikuwa unatarajia nini?
Mimi kwa majina yangu naitwa Ken Mudaki, ni mkulima kutoka Kapkoi, Keiyo Ward. Ni tangu tarehe 10 wakati rais alisema kwamba cereal ziko zifunguliwe wazi, mimi kesho yake tarehe 11 nileta mahindi mpaka kwa hii laini hapa. Na tangu wakati hiyo mpaka sasa hakuna shughuli yote imeendelea. Tukienda kwa ofisi ya agriculture tunapata agriculture hawako wamefunga. Kwa cereal hapa tunaambia tuende vetting. Sasa tunashangaa vetting tutaenda wapi? Na wakati unaenda kwa ofisi ya agriculture unapata agriculture yuko. Sasa sisi tunashangaa wakati rais alisema tufungue milango ya siri kwa wazi, mbona mpaka sasa haijafunguliwa? Na wakati waziri elimu anaposema kwamba shule zifunguliwe, immediately shule huwa zinafunguliwa. Mbona wakati rais alisema shule ifunguliwe mpaka saa hizi haijafunguliwa? Hii ndio swali letu. Sasa tumemaliza hapa wiki mbili. Mbona tunateswa na hakuna kupeleka mahindi mahali pengine? Kama cereal alisema wananunua mahindi kwa bei ya shilingi 2500 na millers wakaambiwa watanunua mahindi kwa cereal kwa bei ya shilingi 1600. Sasa sisi mahindi ambayo inatubaki nayo tutapeleka wapi? Na wakati serikali imesema, waziri wa kilimo amesema kwamba hakuna mkulima ambaye ataingiza mahindi cereal zaidi ya gunia 400. Mimi hapa niko na mahindi gunia 800. Hii gunia nyingine 400 nitapeleka wapi? Hii ndio swali yangu.
Na wewe pia umekaa hapa muda gani na ungelipenda serikali ifanyaje ili kuhakikisha kwamba wanachukua mahindi?
Hapa mahali tumekaa ni wiki mbili imeisha, na tunashangaa sana kwa maana president alisema Cereal Board ifunguliwe last week tarehe 10, na sasa saa hizi tumekaa wiki mbili, na hii wiki mbili ambayo tumekaa hapa walisema tutoke hapa tuende kwa ofisa wa agriculture watupe mabarua ya kuingiza mahindi. Sasa tunashangaa hii mahindi mambo yake imebadilika, inakuwa ni kama mbao, kwa maana sasa ama bangi, kwa maana hii unapewa nafasi ya kuingisha mahindi, lakini unaambiwa enda kwa ofisa wa agriculture. Ukienda kwa ofisa wa agriculture anakuambia rudi Cereal Board. Sasa hujapata karatasi, ukuja hapa unaambiwa kuna mabarua inatakana usainiwe na ule ofisa wa agriculture. Sasa na baka chief. Sasa tunashindwa tutasaidika namna gani?
Na mmepatiwa magunia ya kubadilisha ili kuingiza mahindi yenu kwa ghala halmashauri ya nafaka na mazao?
Hakuna magunia yoyote tumepewa ya kubadilisha. Mahindi inaingia ndani, hawa wenyewe ndio wanatakana wabadilishe kwa magunia. Sasa kama jana ndio walifungua mlango ya Cereal Board ilifunguliwa jana, na huyu hawa maofisa wenye wako hapa kwa Cereal Board wakasema endeni kwa agriculture mfanyiwe vetting, mrudi mtoke hapo muende kwa mpewe makaratasi, muende kwa chief apige mihuri, ndio mrudi sasa hapa muingize mahindi. Sasa tumekaa hapa tunaomba serikali itusaidie, kwa maana sasa inaonekana ni kama mwaka hii hatutalima. Tutawacha kulima kabisa, kwa maana sasa mahindi yetu haitusaidii.
Kuna baadhi ya wakulima wenzako ambao wameingiza mahindi kwa sababu wanasema jana ndo alianza kuingiza mahindi katika ghala la halmashauri ya nafaka na mazao.
Hakuna mkulima yoyote ameingisha mahindi. Unazunguka, unakuja, unaenda kwa gate, unaambiwa enda kwa agriculture, unaenda huko hakuna maofisa wa agriculture kwa county, unaambiwa enda kwa sub county, unaenda kwa sub county hauwapati. Sasa inakuwa ni parapata inachezwa hapa katikati ambaye hatuelewi ni kitu gani kinaendelea. Tungeomba kiongozi wetu wa nchi aingilie katikati, na huyu minister wa kilimo aingilie katikati ili tusaidike, kwa maana sasa ama tuelezwe ukweli wa mambo kama mahindi watachukua ama wachukui, ili tuondoe magari kwa laini.
Kama ulivyosikia Mashirima na Rashid pale studioni, haya ni baadhi tu ya masaibu wanayopitia wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia. Wanasema kwamba ni siku 14 sasa wameweza kuwa wakipiga foleni katika eneo hili, na pia wameweza kunifahamisha kwamba kuna baadhi ya wakulima ambao tayari walikata moyo kuleta mahindi yao katika eneo hili, waliweza kuyaondoa magari yao hapa na kurejesha mahindi yao katika maghala yao manyumbani kwao. Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza ile wajibu ambayo rais aliweza kusema waanze kuchukua mahindi kutoka kwa wakulima ili kuhakikisha kwamba wakulima hao hawapati dhiki katika kujipatia mkate wao wa kila siku, kwani asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanategemea kilimo cha mahindi ili kujikimu kimaisha. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mashirima na Rashid.